Tunazungumzia nafsi. Nafsi ya mwanadamu ni adui wa ndani mwenye kupigana vita na sisi kisirisiri.
Nini kifanyike ili kuweza kukabiliana na adui huyu wa hatari? Bila shaka mtazamo sahihi unahitajika, fikra sahihi kuielekea nafsi inahitajika. Kama tulivyosema, nafsi kwa asili yake si kitu kibaya, isipokuwa ni pale ambapo kitakapotoka katika misingi ya akili na sheria. Hivyo jukumu la mwanadamu ni kuhakikisha kwamba nafsi yake siku zote inabakia katika misingi ya sheria na kuhakikisha kwamba siku zote inabakia katika misingi ya akili iliyokuwa salama. Na ndio maana maulamaa wanatutajia mambo matatu ambayo tunaweza kuyatumia katika maisha yetu ili kuhakikisha kwamba adui huyu hapati nafasi katika maisha yetu. Kuna jambo la kwanza linaitwa almusharata, kuna jambo la pili linaitwa almuraqaba, na kuna jambo la tatu linaitwa almuhasaba. Musharata ni nini? Musharata ni pale ambapo wewe unapoamka asubuhi ukawekeana sharti na nafsi yako ya kwamba leo nimepanga na nimedhamiria kuto kufanya jambo lolote kinyume na sheria za Mwenyezi Mungu, kinyume na akili ambazo Mwenyezi Mungu ametupatia na zipo salama. Hivyo unawekeana sharti na nafsi yako kuto kufanya mambo haya. Ama almuraqaba ni pale ambapo mchana kutwa katika harakati zako, katika shughuli zako, ukiwa kazini, ukiwa sehemu yoyote ile, kuhakikisha ya kwamba unaichunga na kuikumbusha ya kwamba asubuhi tuliwekeana sharti, asubuhi tulisema ya kwamba leo hakuna kutoka katika misingi ya sheria wala kutoka katika misingi ya akili. Unaichunga nafsi yako. Lakini almuhasaba ni pale usiku kabla ya kwenda kulala ukakaa ukahesabiana wewe na nafsi yako, hasibu anfusakum kabla an tuhasabu, kwamba sisi asubuhi tuliwekeana sharti ya kwamba tusitoke katika misingi ya sheria, tusitoke katika misingi ya akili. Mchana tukawa tunalindana, vipi saizi usiku tuna hesabu gani baina yetu?
Je, tulienda sawa au tulikosea?
Kwa mambo haya matatu mwanadamu anaweza pole pole kujikuta anapambana na adui ambaye ni nafsi, ambaye ni dhamiri yake yeye mwenyewe.